Mayanja. Katika uhai wake, mume wangu alinipenda sana. Alikuwa rafiki yangu wa karibu, mwalimu wangu, kiongozi wangu na mshauri wangu mkuu. Binafsi nimepata pigo kubwa sana, pia ni pengo lisilozibika. Nahitaji sana maombi yenu ili niweze kuimarika na kuvaa viatu vyake. Tulipofahamu kuwa anasumbuliwa na saratani miaka 10 iliyopita, tulimshukuru Mungu na kuanza kupambana nayo. Ndibalema alipata matibabu katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wafanyakazi na uongozi wa hospitali.
Tunashukuru kwa wote mliojitokeza kuja leo kumsindikiza marehemu rais wa TCCIA ndugu Ndibalema John Mayanja. Kwa kweli marehemu alikuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kufanya kazi, ni mvumilivu na ni mtu ambaye hachoki, ni mtu ambaye ana malengo, mtu mwenye vision kwa ujumla wake, mtu ambaye hata katika hali ya maumivu bado aliendelea kuwa kiongozi imara na alihudhuria mikutano yote na alituongoza. Kwa kweli nguvu, passion ya uongozi aliyokuwa nayo ndugu Ndibalema John Mayanja ni ya kipekee mno na imetuachia funzo kubwa mno kama private sector, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa kweli niwape familia pole na tuendelee kumwomba Mungu Mwenyezi ili ampe pumziko la milele.
Mimi niko TCCIA mkoa wa Dar es Salaam kama makamu mwenyekiti. Kwa hiyo huyu ni rais wetu wa chemba. Kwa hiyo moja kwa moja msiba umetugusa na sisi ndio wahusika wakuu na tunamzika mzee wetu. Ni kujiandaa tu kwa sababu huwezi kujua muda wala saa, lakini vile vile ni kuyachukua yale yote ambayo Mr. Mayanja alikuwa anasimamia na kuendeleza chemba zaidi.
TPSF inaundwa na wanachama. Tuna wanachama ambao ni vyama vya wafanyabiashara viko 184, lakini TCCIA ndio chama kikubwa kuliko vyama vyote tulivyonavyo katika wanachama wa TPSF. Kwa hiyo sisi tumeguswa kwa sababu wao ndio ambao wanatusaidia kazi za kufanya za kuwafikia wajasiriamali huko mikoani, na marehemu alikuwa ni mjumbe wa bodi ya TPSF. Kwa hiyo sisi alikuwa anatusaidia sana kimawazo ndani ya TPSF, na pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maalumu ya sekta binafsi ya kushughulikia swala la rushwa. Kwa hiyo sisi tunaguswa kwamba ameacha pengo kubwa, na ndio maana tunadhani kwamba tunabidi kwa kweli tufanye juhudi kubwa kuyaenzi yale ambayo alikuwa anaongea ya kupinga vita ya rushwa, lakini pia yale ambayo ya kuendeleza ujasiriamali, kwa maana yeye alikuwa ni mjasiriamali kwenye eneo zuri sana la kutoa elimu.
Makaburi tunayatumia kwa wale wenyeji wa Kinondoni, tunatumia makaburi ya Commonwealth kama mnajua. Sasa kuna wengine wamezoea kufanya mazoezi huyu jioni, unaweza ukaacha usafiri hapa tukatembea mguu kwa sababu ni jirani. Lakini pia tunawaga tukifika kwenye mwili hapo tusitumie muda mwingi,